Muulizaji anasema, je, ipi witri sahihi? Nimesali misikiti tofauti na nimekuta witri inasaliwa tofauti. Wa kwanza wanasali rakaa tatu moja kwa moja, yani baada ya kukaa kikao cha rakaa mbili hawatoi salamu, wanainuka na kumaliza rakaa ya tatu. Wa pili baada ya kikao cha rakaa ya pili wanatoa salamu kisha wanainuka na kumaliza rakaa moja. Na wengine watatu ni mfano wa hao wa pili, bali kwenye rakaa ya tatu wakitoka katika rukuu wanaleta kunuti kisha ndio wanamaliza kwa sijda. Naomba ufafanuzi. Jawabu: kwa mujibu wa wenye ilmu, sala ya witri inaposaliwa rakaa tatu, maulama wameikhtilafiana katika namna inavyosaliwa. Namna ya mwanzo iliyotajwa katika suala ya kwamba wanasali rakaa mbili halafu wanakaa tashahudi, yani tahiyat, kisha wanainuka bila kutoa salamu na kumaliza rakaa ya tatu. Hii ndiyo namna ambayo inawajibika kufuatwa katika madhhabu ya Kihanafi. Wanaona kwamba hii ndiyo iliyokuwa sahihi na nyinginezo zinaweza zikawa zinajuzu, lakini zikawa hazisihi kwa wao. Kwa wao wanaona lazima yani ukae tashahudi baada ya rakaa mbili alafu unainuka bila kutoa salamu. Wanasema hivi ndivyo sala ya witri na sahihi, vinginevyo kwao wao mahanafi haisihi, ingawa kwa wengineo hawakusoi. Na hii vile vile inajuzishwa katika madhehebu ya Kiibadhi. Namna ya pili iliyotajwa katika suala ni kwamba katika rakaa ya pili wakishakaa tashahudi, basi wanatoa salamu halafu ndo wanainuka kumaliza rakaa ya tatu. Namna hii ndiyo inayopewa uzito katika madhhab ya Kimaliki. Wanaona hii ndiyo namna sahihi ya kusali witri inaposaliwa rakaa tatu, lazima utoe salamu baada ya rakaa mbili. Lakini vile vile wanasema nyinginezo zina juzu, namna nyinginezo zina juzu, lakini ni makruha. Bali kuna namna nyingine ya kusali rakaa tatu zote pamoja bila kukata shahudi baada ya rakaa mbili. Kwa maana unasali rakaa kwanza, ya pili na ya tatu, hukai ila baada ya kumaliza rakaa tatu, halafu ndio unatoa salamu. Na hii ndiyo iliyopewa uzito katika madhhab ya Kishafi na madhhabu ya Kihambali. Hawa wanaona namna hii ya kusali witri inaposaliwa rakaa tatu ndiyo bora zaidi, lakini pamoja na hayo wanajuzisha ile namna ya kutoa salamu baada ya rakaa mbili ambayo inaitwa alfasl, yani kutenganisha rakaa mbili na ile moja, wanasema inajuzu. Bali kuna kauli ya Imam Shafi wanasema yani kutoa salamu inakuwa mtu akisali peke yake ni bora zaidi, lakini kutotoa salamu yani baada ya rakaa ya pili, yani kuzichanganya ni bora ikiwa mtu anasali na watu wanamfuata nyuma yake, kwa sababu panawezekana pakawa pana yani mtu alikuwa anachukua kauli nyingine nyuma yao yule imamu, na kwa ajili hiyo wanasema bora asitoe salamu baada ya rakaa mbili akiwa anasalisha watu, lakini ikiwa anasali peke yake bora atoe salamu. Na kuhusiana na kunuti, kunuti vile vile ni suala la khilafu baina ya wenye ilmu, na kwa mujibu wa Sheikhna Al-Qanubi hafidhahullah wa raah, ambaye ni alim wa hadith na usul, amesema ile hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha mjukuu wake Al-Hasan bin Ali dua ya kusoma katika kunuti, anasema haikuthibiti neno kunuti au kwamba dua hiyo isomwe katika kunuti. Katika hadithi anasema hiyo ni ziada ambayo haikuthibiti, lakini dua ile alimfundisha mjukuu wake ni mwa adhkari ambazo kamfundisha, lakini hakumwambia kwamba hii ni dua ambayo nakufundisha uisome katika kunuti. Kwa hivyo dua imethibiti, lakini kwamba isome katika kunuti hilo halikuthibiti. Nayo ndio ile dua inayojulikana ambayo ndio inasomwa zaidi au maarufu katika kunuti, Allahumma hdina fiman hadait. Tabani alimfundisha aseme Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait, ila akhir dua, mpaka mwisho wa dua hiyo. Kwa hivyo hili ni suala la khilafu. Wale ambao wamechukua ile riwaya inayosema kafundishwa dua hiyo katika kunuti ndio ambao wanaleta dua hiyo katika kunuti. Kwa hivyo hili suala la kusaliwa witri rakaa tatu, na tunasema kusaliwa rakaa tatu kwa sababu zimekuja hadithi zikisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali witri rakaa 11, nyingine zinasema alisali rakaa 13, na wakafasiri wenye ilmu kwamba inakusudiwa na rakaa mbili zile za sunna baada ya Isha, au wengine wakasema ni rakaa mbili za mwanzo ambazo anazifungulia sala ya usiku, zinakuwa rakaa mbili hafifu kabla ya kusali ile sala ya usiku. Na wakati mwingine zinasema kwamba alisali witri rakaa 9, nyingine zinasema alisali rakaa 7. Kwa hivyo ilikuwa inaitwa witri salat qiyam al-layl, yote ilikuwa ikiitwa witri, kwa maana walikuwa wanakusudia salat qiyam pamoja na witri. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa anaiweka witri mwisho, lakini hakuisali peke yake rakaa tatu. Yaani mfano kama wanavyofanya watu baada ya kusali sala Isha, wanasali sunna ya Isha albadia rakaa mbili, alafu wanasali witri rakaa tatu. Hivyo wanaposema wenye ilmu, hakufanya Mtume sallam witri, alikuwa akiweka mwisho kila siku baada ya kusali sala ya qiyam layl, na kwa hiyo hakusali witri peke yake kama tunavyofanya aghlabu ya watu. Na kwa ajili hiyo ndipo pana khilafu hii, watu wakawa wanapima zile sala zake alivyokuwa akisali. Ipo riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali mfano witri rakaa 9, hakukaa isipokuwa baada ya rakaa ya 8 na hakutoa salamu, alikaa tashahudi, halafu tena akainuka akasalia 9 akatoa salamu. Na iko vile vile hiyo taban riwaya ambayo imepokewa na An-Nasai, hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha. Na vile vile kuna hadithi kwamba Mtume sallam alipokuwa kishakuwa mtu mzima, basi alikuwa anawitirisha kwa rakaa 7, anasali witri rakaa 7, na alikuwa hakai isipokuwa katika rakaa ya 6. Yani alikuwa kabisa hatoi salamu wala hakai tashahudi, ila katika rakaa ya 6 ndo anakaa tashahud na hatoi salamu, alafu anainuka anasali ya 7 kisha ndio anatoa salamu. Kwa hivyo katika hadithi hizi, hii hadithi imepokelewa na Abu Daud vile vile kutoka Bibi Aisha radhiyallahu anha. Ndio maulama wanaona kwamba mtu akisali rakaa tatu anaweza kukaa tashahud baada ya rakaa 2, alafu akainuka bila kutoa salamu, akamaliza ya tatu ndio akatoa salamu. Wanakuwa wamepima na witri ya Mtume sallam alipokuwa akisali rakaa 9 kukaa ila katika rakaa 8 na kutoa salamu ila baada ya rakaa 9. Na hivyo hivyo alipokuwa anasali rakaa 7 kama anavyosema Bibi Aisha radhiallahu anha, baada ya kuwa kishakuwa na umri mkubwa. Isipokuwa kuna riwaya ya kwamba Mtume sallam alikuwa hazidishi rakaa 11, na tumewahi kuitaja hapo kabla. Bibi Aisha anasema alikuwa akisali rakaa 4, usiulize uzuri wake na urefu wake. Halafu akisali rakaa 4, usiulize uzuri wake na urefu wake. Halafu akisali rakaa 3. Kwa hivyo hizo ni 11. Lakini Haikubainishwa vipi alikuwa akisali hizi rakaa tatu za mwisho. Je, alikuwa akitoa salamu baada ya rakaa mbili au alikuwa akikaa baada ya rakaa mbili tashahud halafu anainuka na sali ya tatu? Hilo halikubainishwa katika riwaya zilizokuja kwa namna hii. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja vile vile riwaya kwamba alwitr ni haki juu ya kila Muislamu anayetaka basi awitrishe kwa rakaa 7, na anataka kwa rakaa 5, na anataka kwa rakaa 3, na anataka kwa rakaa 1. Kwa hivyo imekuja kwa ujumla hivi, lakini haikubainishwa vipi, isipokuwa vile alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohadithia Bibi Aisha radhiallahu anha kwa kusali rakaa 9, hakaa ila katika rakaa 8 na hatoi salamu ila baada ya rakaa 9, na hivyo hivyo alifanya alipokuwa akisali rakaa 7. Ndio imechukuliwa dalili kwamba mtu katika rakaa 3 akisali peke yake, basi vile vile anaweza kukaa tashahud baada ya rakaa pili, halafu akainuka akamaliza rakaa ya tatu. Na ndio kwa maana samahat mufti mkuu wa Oman Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah alipoulizwa akasema namna zote mbili zinafaa, kutoa salamu baada ya rakaa mbili au kutotoa salamu baada ya tashahud ukainuka ukamaliza rakaa tatu. Nasema yote mawili yamepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bila shaka nakusudia hivyo ambavyo imetangulia. Ama wale ambao wanasema rakaa tatu unaweza ukazisali bila kukaa tashahud wala kutoa salamu ila rakaa mwisho, basi unategemea vile vile riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali witri rakaa 5, hakukaa isipokuwa katika rakaa ya mwisho. Na kama tunavyosema ilikuwa salat qiyam al-layl inaweza kuitwa kama ni witri. Ukiona Mtume sallam kawitrisha au kasali witri rakaa 9 au rakaa 7, basi inakusudiwa nasali qiyam al-layl mwisho ndio nasali witri rakaa 1. Lakini namna ilivyokuwa kisali basi ndio kama ilivyoelezwa, na kwa ajili hiyo ndio kakhtilafiana maulama kama tulivyosema. Katika madhhabi ya Hanafi haisihi witri isipokuwa akae tashahudi baada ya rakaa mbili, halafu ainuke amalize rakaa tatu ndio atoe salamu. Hatoi salamu baada ya rakaa mbili. Na hiyo kama tulivyosema inajuzishwa vile vile katika madhhabi ya Kibadhi, na vile vile wanajuzisha katika madhhabi ya Kibadhi hata kutoa salamu. Lakini ikiwa mtu anasalisha watu, basi wanafadhilisha bora asitoe salamu baada ya rakaa mbili, kwa sababu watu walikuwa washazoea kusali bila kutoa salamu baada ya rakaa mbili. Lakini maulama wetu wakisali peke yao wameonekana kwamba wanatoa salamu baada ya rakaa mbili, na unasema kwamba dalili ya kutoa salamu ina nguvu zaidi. Wallahu aalam. Naam, kabla hatujaendelea na swala nyingine, kuna tanbihi, kwa sababu katika aliyotangulia imeonekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizichanganya hizi sala au raka za sala ya usiku, na alikuwa anakaa tashahudi moja tu kabla ya raka ya mwisho, kama anapokuwa anasali raka 9 na raka 7 witri. Na tumesema kwamba hapo inakusudiwa ni salati ya qiyam al-layl pamoja na witri, lakini ilikuwa vile vile inaitwa witri sala yote, lakini makusudio kama wanavyosema washereheshi wa hadithi, inakusudiwa sala ya qiyam al-layl pamoja na witri yake. Kwa hivyo isije ikafahamika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kabisa hatoi salamu baina ya rakaa mbili, wakati hii ndio ambayo imezoeleka. Watu wanaposali wanatoa salamu kila baada ya rakaa mbili. La, kwa kweli ile ni namna aliyokuwa akiitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni namna mbalimbali aliyokuwa akizitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusali salat qiyam al-layl. Lakini imethibiti pia kwamba katika namna hizo alikuwa akitoa salamu kila baada ya rakaa mbili, kama ilivyo katika hadithi ya Ibn Umar iliyopokewa na Bukhari na Muslim. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli mathna mathna wa yutiru birak'a. Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, alikuwa akisali usiku rakaa mbili mbili na akisali witri rakaa moja. Vile vile imekuja riwaya kwamba aliulizwa na mmoja katika watu wa walbadi, yani katika mabedwi, kuhusu sala ya usiku, na hiyo vile vile ni hadithi mpokewa na Ibn Umar, vile vile imetolewa na Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, salatu llaili mathna mathna, fa idha khifta as-subha fa'autir biwahida, yani sala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Utakapo hofia asubuhi, yani alfajiri kwamba itaingia, basi sali witri rakaa moja. Vile vile katika riwaya nyingine ya Abu Daud anasema, fa idha khashiya ahadukum as-subh falyutir birak'a tutar lahu au yutar lahu ma qad salla, kwa maana atapogopea mmoja wenu asubuhi, yani alfajiri, basi asali witri raka moja au awitrishe kwa raka moja, zitakuwa zile alizozisali zishakuwa witri, kwa maana zimemalizikia na raka moja ambayo ndiyo witri. Kwa hivyo hivi ndivyo alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtu ana khiari kufuata namna yoyote katika hizi ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii kusali rakaa mbili mbili aliulizwa Ibn Umar ambaye akapokea hiyo hadithi, kaambiwa ma mathna mathna, nini hii mbili mbili, rakaa mbili mbili? Akasema an yusallima, yani baada kulli rak'atayn, yani atoe salamu baada ya kila rakaa mbili. Kwa hivyo namna hii pia imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifanya na vile vile kaifahamisha kwa masahaba zake ridwanullahi taala alaihim. Kwa hivyo ni sawa sawa hivi tulivyozoea kusali, ikiwa tutaendeleza kusali rakaa mbili mbili na kutoa salamu, basi ni katika namna ambazo zimethibiti katika kusali sala ya qiyam layl pamoja na witri yake. Wallahu a'lam.